Kama unataka kubadilisha wastani wa ukuu kwenye maisha yako na wastani wa mafanikio, basi unatakiwa kubadilisha au kutafuta marafiki wapya, marafiki ambao wako sehemu ambayo unataka kwenda. Acha kwenda sehemu ambazo watu ukifika wanakushangilia kwamba tajiri kaingia. Nenda sehemu expensive. Hizo sehemu expensive utakutana na watu expensive, utakutana na expensive ideas, na kule hautalewa kijingajinga. Kule watu wanakunywa kistaarabu, kwa sababu hata vinywaji vyenyewe ni bei ghali. Achana na kunywa na walevi. Jambo la pili, oa mwanamke ambaye ana akili za maisha. Oa mwanamke mpambanaji anayejua mbele, anayejua future, anayejua anataka nini siku za usoni. Usioe tu mwanamke kwa kumwangalia sura. Watu waliooa wanaelewa sana. Ukiangalia sura, baadaye utakuja kulia na hiyo sura. Achana na maslay queen, achana na wanawake wa mjini. Oa mwanamke ambaye atakayeweza kukulea wewe, atakayeweza kulea watoto wako ambaye watakuja kurithi na kuendeleza vitu ambavyo utakavyokuwa umevifanya au umeviacha hapa duniani. Usioe tu mwanamke ili mradi unaoa mwanamke. Mwanamke.